Kijiji cha Pundamilia katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a. Kina mama wanajishika tama. Kijiji chote kimezingira mahala pa mkasa, mkasa ambao umeamsha kijiji hiki ambacho kwa kawaida huwa kimetulia kwa unyamavu. Mumu humu ndimo mlimopatikana maiti ya Bernard Kiiru mwenye umri wa miaka 30, anayesemekana kuwaua mkewe mwenye umri wa miaka 22 na wanawe wawili na kisha kujitoa uhai. Upanga huu ni ishara ya silaha aliyotumia Kiiru kutekeleza kitendo chenyewe. Nyuso za wanakijiji zimejaa maswali mengi. Kwa nini mmoja wao akachukua hatua hiyo licha ya silka na hulka yake ya utulivu?
Alikuwa kijana mzuri sana kwangu na kwetu. Ndio tulikuja kuangalia kwake tukakuta imefungwa ndani na tukaamua kufuja. Ndio tulikuta yeye amejiweka kwa kaba, amekatakata bibi na watoto.
Wanakijiji wanakiri kuwa huenda kitendo chenyewe kilifanyika mwendo wa saa 11 na saa 12 asubuhi, wakitaja kuwa Kiiru amekuwa akitekeleza majukumu yake ya kutunza shamba la mwajiri wake bila ya matatizo.
Vijana wajihadhari kutokana na mambo ya ndoa, wawe wanaongea wanazikizana, hiyo juu hiyo tu ndio dawa.
Huku maiti wakipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya General Cargo mjini Thika, wanakijiji hapa wamekashifu kitendo hiki, huku wito ukitolewa kwa wanandoa kutafuta ushauri kutoka kwa wataalam kabla ya maji kuzidi unga. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.